Katiba na kisheria, mimi ndiyo mwenyekiti wa kamati ya michezo yote kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nimekuja kuungana pamoja na wananchi wa Dar es Salaam wote kufanya mazoezi. Lengo kubwa la mazoezi ni kuepukana na maradhi yasiyo ya kuambukiza. Taifa kwa muda mrefu limekuwa likihangaika sana kutibu wananchi wake kwa magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika kwa kufanya mazoezi. Na hii serikali imesha declare kwamba barabara hii yote mpaka ng'ambo ya Tanzanite Bridge kuanzia hapa Coco Beach kila Jumamosi itafungwa kuanzia saa 12 mpaka saa 3 asubuhi. Lengo ni kutimiza azma ya kila mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam afanye mazoezi. Nafasi hii si kwa vijana peke yake, hata wazee. Hebu tazama, huyu mzee ana miaka 70 lakini yuko fit. Anasema hajawahi kulazwa kwa sababu ya kufanya mazoezi. Haumwi mara kwa mara kwa sababu ya kufanya mazoezi. Kumbe tunafahamu sasa na kutambua kwamba mazoezi ni tiba, mazoezi ni kinga dhidi ya maradhi yasiyo ya kuambukizwa. Mimi na wewe sote kwa pamoja tuhamasike kufanya mazoezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mmeona kabisa na mke wake pamoja tumekuwa tukishirikiana kufanya mazoezi. Hata leo tulikuwa pamoja nao. Tumefanya mazoezi, tumeshana pale tukiwa pamoja. Hii ni ishara kwamba mkoa tumeamua tufanye mazoezi. Ninapoona ninyi Wasafi mnaongoza kasi hii ya kufanya mazoezi, sisi kama serikali tunafarijika sana. Mnaonesha dhahiri kwamba mnaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, jitihada za Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, jitihada za Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, jitihada za Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila, kwamba hatutaki kuona mwananchi anaumwa maradhi yasiyokuwa ya lazima. Tunahitaji mwananchi awe na afya bora, afanye kazi, aingize kipato ili maisha yake yawe mazuri. Na haya mazoezi, ndugu zangu, hata kwenye familia yanaboresha ndoa.
Ndio, yanaleta heshima. Yanaleta heshima.
Ndio.
Au goigoi.
Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya miili imejaa makolesterol.
Ni kweli.
Mnapokuwa vyema hata kwenye mwili, hata heshima pia kwenye familia inakuwa kubwa.
Ndio. Kweli.
Ni wasihi sana vijana, inakuwa ni aibu sana vijana katika umri mdogo mkaleta matatizo kwenye ndoa. Kama mzee huyu kwa umri huu yuko fiti, wewe una wasiwasi? Una wasiwasi? Hey, ni wasihi sana vijana, tuendelee kuimarika, tuendelee kufanya mazoezi, tuendelee kuunga mkono jitihada ya serikali kupunguza au kumaliza kabisa maradhi yasiyo ya kuambukiza. Na ikiwezekana, Mheshimiwa Waziri wa Afya asiweke bajeti yeyote ya mwaka kwenye kutibu maradhi yasiyoambukiza, ili watu tu concentrate kwenye kufanya mazoezi. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, Tanzania itakuwa huru kabisa kwa maana kwa maradhi haya yasiyo kuambukiza. Mimi kama katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam nitakuwa pamoja nanyi kila Jumamosi, na wakati mwingine mmeniambia Wasafi kila jioni mko hapa, nitakuwa nakuja kufanya mazoezi, na mimi nitatenga muda kidogo angalau nikimbie nifanye mazoezi, kwa sababu tukiwa wengi hivi hata ari na hamu ya kufanya mazoezi inakuwa ni kubwa sana. Otherwise niwapongeze sana, ninawasihi sana tuendelee kufanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya zetu, lakini tuchape kazi sana.
Ndio.
Na hapa ni Kinondoni, leo tuna Mwenge wa Uhuru, si ndio? Vibe kama ile Wasafi likienda pamoja kwenye Mwenge wa Uhuru, sitapendeza jamani?
Tapendeza.
Wasafi hoye! Wasafi hoye! Fagilia Wasafi! Fagilia wa Kitenge! Fagilia mzee wangu hapa.
Kabisa.
Ninawashukuru sana sana.
Safi sana, safi.
Kwa kweli, ninawashukuru sana sana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana sana. Na niwaambie, nilipokuwa dasi kule Longido nilikuwa napiga mazoezi kilomita 20 21.
Naye aje aongee kidogo.
Nyinyi ndio mmetukusanya kupitia wito wa Mheshimiwa Waziri Mkuu tufanye mazoezi, na sisi kama klabu moja, klabu kubwa kabisa ya jogging katika manispaa ya Kinondoni lakini Tanzania nzima, tumeitikia wito huo. Na mimi niwahakikishieni Jumamosi ijayo sisi kama Wasafi Jogging tutatoa mialiko, na mimi nitalisimamia zoezi hilo. Tutatoa mialiko kwa makundi kutoka nje ya wilaya hii ya Kinondoni, waje na wao wafaidi utamu wa kufungwa kwa barabara. Kwa kufungwa kwa barabara wafaidi, wakimbie kilomita 10 na sisi. Kwa hiyo hilo tutashirikiana na sisi Wasafi, na kija tutawaalika kutoka manispaa ya Temeke, Kigamboni, Ilala, Ubungo, wote tutawaleta hapa. Yaani tunataka kusema hilo ni bonanza kubwa la kusherehekea hatua ya serikali ya kuhamasisha mazoezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Tawala, Jumamosi ijayo usije ukashangaa umma utakaofurika hapa, utakuwa unazungumza na mkoa wako wote sasa, sio manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo hilo tutalisimamia na nitaongea na Palamia sasa hivi waanze kutoa mialiko ya barua kwa vyama vya wilaya yote na jogging zote. Baada ya kusema haya, tusipoteze muda, mazoezi kwa afya, mazoezi afya. Asanteni sana. Asante sana.
Asante sana.